Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto mkubwa au binti mkubwa wa Hamisa Mobetto ambaye ni Fantasy.
Mtoto ambaye alibahatika kuzaa na Majizo.
Na katika kusherehekea hiyo kumbukumbu ya kuzaliwa, familia nzima ya Hamisa Mobetto imeelekea Zanzibar.
Kwenda kupata burudani.
Sasa hivi yani mastaa bwana wengine wanaelekea Dubai.
Unajua Zanzibar kwa East Africa hapa tunaweza kusema ni mji ambao kidogo na unakula bata, ni sehemu fulani ambapo kuna upepo mzuri, kuna marashi ya karafuu, kule ndio maana watu wengi kuna hoteli kali kwa sababu yani kama vile Ulaya kule, ndio maana wazungu wa Arabu wengi wa kutosha kule.
Hoteli kali.
Kwa hiyo inabidi kama una pesa zako, kama pesa haitoshi kwenda Dubai, unaweza kwenda nje Qatar, kwenda Paris huko Faransa, inabidi uende tu Zanzibar kwa sababu na penye pako fresh. Ndio maana wasanii wengi sana.
Kwa nini Hamisa pesa haitoshi?
Labda lockdown, si unajua kule nchi mandege sasa hivi kule makorona yamesha.
Sasa ndege gani wakati juzi hapa jana ameenda nani?
Sasa labda yuko hata kwenda Dubai shaenda sana, kwa anataka ende nchi nyingine alafu unakuta kule mipaka imefungwa. Kwa hiyo inabidi aende Zanzibar.
Sasa mipaka imefungwaje ndugu yangu wakati jana Kajala ameondoka?
Kwani mbona mpaka mbona imefungwa nchi, baadhi ya nchi ndugu yangu?
Sio Dubai sasa.
Si nakwambia Dubai labda yeye hataki kwenda kule, alikuwa anataka kwenda nchi nyingine. Hataki kwenda Dubai, usikia Dubai Dubai, kila mtu Dubai, nilikuwa nataka niende mbali zaidi, lakini sasa kule naona mipaka iko haipo wazi.
Mipaka imefungwa.
Kwa hiyo imebidi kwenda kule kidogo kwa sababu afu unajua afu hapo unajua kaenda na familia, yupo naona kuna marafiki zake tofauti tofauti, na mamake, watu, na kuna mtoto yule ambaye Dylan, afu na kwa kule wenda ingetumia gharama kubwa sana kusafiri na ile crew nzima kama watu kama watano au sita. Alafu bora tuende hapa karibu, mnapanda tu pantoni mtua.
Hapa hivi naona Hamisa Mobetto ameposti hapa picha ya Fantasy na kuja na kusema kwamba mtoto wangu Baby Fancy, umekuwa chanzo kikubwa cha furaha yangu. Umekuwa sababu kubwa ya mimi kutokata tamaa hata napokutana na changamoto mbalimbali kwenye maisha yangu. Umekuwa sababu nyingine ya mimi kupambana nisianguke. Wewe kwamba uwepo wako kwangu umenisaidia kufahamu uzuri wa mwanamke kuitwa mama. Umenisaidia kuwa mvumilivu hata pale ambapo wengine wangevunjika moyo. Umenisaidia kujitambua zaidi na kuweka vipaumbele kwenye vitu vya msingi zaidi kuliko ujana. Nashukuru sana Mungu kunipa wewe. Nashukuru sana Mungu kunipa heshima kupitia wewe. Naendelea kuomba kila siku ukue na kustawi ukiwa na hekima na upendo kwangu na kwa jamii nzima. Nakupenda sana na nakuahidi kukutunza na kukulea kwenye misingi bora. Happy birthday my lovely daughter baby Fancy.
Ujumbe mzito sana. Ujumbe mzito sana na mzuri sana.
Umekubali?
Nimemkubali sana. Ameandika maneno mazito sana kwa mtoto wake kwamba yeye ndo chanzo cha furaha, yani uwepo ule mtoto anajikuta anapata furaha.
Ameheshimishwa kwenye jamii.
Afu anapambana, anajikuta anapambana na kutokata tamaa kwa sababu ya yule mtoto wake.
Sasa Tanasha pia anamtumia NJ kama chanzo cha kupambana.
Kama chanzo, yeah. Kwa maana yake anapomwona mtoto sema sasa ikitokea leo hii baba mtu amekataa kutuma pesa, itafanyaje? Inabidi nipambane kwa ajili ya mtoto wangu.
Ndio.
Kwa maana yake ameandika ujumbe mzuri sana kwamba takulea katika misingi iliyo bora na uje kuwa na nidhamu na mwenye hekima, kama mtoto mzuri uliolelewa katika malezi ya mama mwenye heshima zake. Safi sana, nimependa. Nakupenda sana, naahidi kukutunza na kukulea katika malezi yaliyo bora.
Kajala alisema kwamba Hamisa kama mama, inakuwaje unamchukua mtoto wa mwanamke mwenzako
Na kumpeleka kwa mwanaume
kumpeleka kwa mwanaume mwingine? Kwa Hamisa kama mama tena, alisema Hamisa kama mama tena mwenye watoto na mtoto wa kike.
mwenye watoto wa kike.
Maana yake ndio Baby Fancy sasa.
Kwa hiyo wewe utakuwaje chanzo cha kumpelekea mwanangu wanaume? Unampeleka hadi kwa mwanaume kabisa, mpaka room ndani hotelini kwa mwanaume kweli? Kwa hiyo maana yake kwa kusema kwamba kwa wewe
Kwa maana yake Kajala kumbe alikuwa anaongea huku jicho lake liko kwa
kwa huyu hapa mtoto wa Fantasy kwamba kwa maana wewe una mtoto wa kike, ipo siku ataanza kupelekwa.
Fantasy.
Kwa hiyo Hamisa anajitime, anasema kwamba yeye atamlea mtoto wake katika malezi kwa kufuata misingi iliyo bora. Kwa wale ambao wanalea watoto kwa ambao sio misingi ambayo sio bora, ndio wanajikuta watoto wao Wanapelekwa pelekwa. Kwa sababu yeye sema atamlea katika misingi iliyo bora. Mtoto nampeleka katika misingi iliyo bora.
Bora. Na yeye alishahutumiwa kupeleka
Kwamba yeye kupeleka watoto wa watu. Kwa mtoto mwenyewe alijileta, angesema yeye mwenyewe ndiye niambia nimpeleke tukale msosi. Kwa hiyo mtoto ale leo katika msingi bora, huenda angekataa.
Hawezi hata kuomba.
Anasema hapana, mimi siwezi huko. Hapana, utanipelekaje huko mimi kwenda kula kwa watu? Kwa inabidi mimi nakula tu nyumbani, labda niletee chakula nilie hapa nyumbani. Ila katika ujumbe mzuri sana. Kwa wakati mzee miaka si mingapi? 7.
Sijui bwana. Katimiza miaka mingapi?
Kwa sababu alikuwa na miaka kama 6 kama sijakosea, kama sio 6 si 5. Lakini 6. Atakuwa sasa hivi anatimiza 7.
Atakuwa miaka 7 eh?
Kamekuwa siku nyingi sana. So unajua sasa kama Dylan sasa hivi anaenda mwaka wa 5, kwa nini yeye abaki pale pale?
Miaka 6 bwana.
Miaka 6.
Yes, here is the big 6.
Okay.
The big 6 is here. Miaka 6 hiyo Fantasy 6.
Miaka 6. Umeona kanakuwa kabinti sasa.
Kana kwa bwana.
Moto kanakuwa kwa kasi sana.
Kwa bwana. Majizo akikatazama anajiona yeye.
Siko kwa hizo hela za kwenda Zanzibar yeye ndo katoa pesa. Sema ya kwa hiyo tunataka twende Zanzibar. Sasa Zanzibar wapi? Kwani msifanyie hapa hapa kama hutaki acha.
Nandia na nanli.
Nani?
Nanli Lulu.
Elizabeth.
Lulu na changamoto.
Alafu nasikia na tesi naye kwamba mjamzito. Si nimeona sehemu kwamba lakini sio ni zile zile za kina Mama Dangote ambao hazina uhakika kwamba Lulu naye sasa hivi mjamzito. Huenda pia alisubiri kwamba tufunge ndoa nibebe mimba.
Wewe
Huwezi jua. Lakini wanasema sema hivyo.
kama ni mjamzito.
Kwa si jambo zuri sana. Si mastaa wanazaa sana.
Kisirisiri.
Vizuri sana kwa sababu shakuwa.
Nakuja tushangaa mimba hiyo.
Kwa siku hizi mastaa kweli wanazaa. Tofauti na zamani, mastaa anataka tu abaki hivyo hivyo tu na ustaa wake, ni mwisho wa siku anatangulia mbele za haki bila mtoto. Lakini sasa hivi wameshaamua kuzaa kweli wanazaa. Vizuri sana, jambo zuri sana.
Jambo zuri sana.
Kwa sababu unazaa lakini unabaki vile vile. Lakini Hamisa hapa anaonekana vile hana hata mtoto mmoja, lakini bado kako fresh, katoto kabichi nini, maisha burudani.
Akaja Hamisa Mobetto akaandika ujumbe mwingine na kusema kwamba my lovely daughter Fantasy, baby Fans, I just feel special emotions as I watch you grow each and every day. You create happiness, joy and impact to my side. Above all, having you has been the most meaningful part of my life. I love you and happy birthday, baby wangu, baby Fans.
Baby Fans. Na kizungu kwa wale ambao Kiswahili ni changamoto, ikabidi sasa kizungu kihusike.
Hicho ni kizungu.
Kwa sio kama mnyonge kivile.
Waswahili tulishamalizana.
Tushamaliza, akabidi aongeze na kizungu kingine kidogo kwa mbali.
Kizungu.
Vizuri sana, tunapenda vile kwa sababu mama anamwandikia mtoto wake ujumbe kama ni furaha, kwa sababu huenda uwepo wa Fantasy anapata pesa pia, anaweza akaomba hela akapewa na Majizo.
Yeah. Yeah.
Asingekuwa Fantasy maana yake hiyo pesa asingepewa.
Yeah.
Pesa nikupe nini? Nikupe nini? Lakini kwa sababu asili mtoto yupo na mtoto bana anataka hivi na hivi na hivi. Okay, poa, ngoja nikutumie. Kwa ndo hivyo, acha enjoy.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.